Lakini safari ni ya kwenda wapi? Mbinguni. So yangu tu ni kusema kwamba asubuhi ya leo nashukuru Mwenyezi Mungu jinsi ambavyo amekuwa mwema kwa maisha yetu sisi wote. Ametuongoza wiki nzima, wale tumetoka safari ya mbali, chairman ambaye watu wamekungoja kwa muda mrefu. Mungu amekulinda pia tangu 2022 mpaka wa leo, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kujumuika na watu wetu tena. Tunajua kwamba saa zingine ratiba ya kanisa, wageni sisi labda hatutajua vile huwa mnaendeleza, lakini kwetu sisi kuwapata nyinyi hapa tunashukuru sana. Mimi kwamba ninasema kwamba mimi ni mwana AIC, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana wa Mwokozi wangu, maisha yangu ameniongoza miaka mingi, na tunaendelea kutumania neno la Mungu na tukue strong in the name of the Lord. Let us be strong in faith. Let us believe in Jesus that really saved us. Kwa mambo yetu mengi ambayo yako hii dunia, ni Mungu tu ndiye anatuongoza. So kwa wale ambao tumekuja pamoja, tunasema mnakaribishwa pia. So chairman, hawa watu mi nimefurahi sana pia niliposikia unakuja, nikasema ni vyema nikuje nawe niweze pia hata kuongea na wananchi hawa ama washiriki hawa, na nikwambie kwamba hawa watu wamekungoja kwa muda sana. Hawa watu wamekuwa wakiniuliza mimi nikikutana hata simu kamoja nikishika neno tu ni wapi chairman. Na sasa kwa sababu umefika hapa leo, ni vyema we mwenyewe umefika kuambia kwamba hawa watu wako na hamu sana kukusikia kutoka kwako, especially after 2022 ulienda wapi? Na baada ya kuenda hiyo muda yote, iko siku tena tulikungoja sana. Tukafikiria utarudi sababu kuna ng'ombe yetu ulikuwa naye. Tukafikiria sasa maziwa imekaribia tena, ile ng'ombe ikapotea njia. Sasa watu wanauliza sasa hii ng'ombe ilipelekwa wapi? The last time watu wa Baringo walikuona ukiwa na rais Mheshimiwa Ruto. Na hiyo siku tukafikiria sasa basi tushafika. So ni mzuri sasa kwa sababu maswali ni mengi hawa watu wako nayo. Wanajiuliza mliongea alafu tarehe bado ama mambo yako namna gani? Mengine ni kuwa chairman, acha niongee kwa sababu ya wananchi kwamba nchi Baringo hii hawa watu wako na wanateseka. Watu wetu wanateseka financially. Kuna shida, upungufu ya fedha. Wazazi wengi wako na shida ya school fees, na kuna shida pia ya hata madawa, magonjwa. Mara mingi watu wanatuma messages ya mchango ya ugonjwa. People have serious problems. Na sasa hata sasa hii wiki tu, jana ama juzi tunaambiwa mafuta tena imeongezeka. So chairman, these people are suffering. Tujui kama ni Baringo peke yake ama ni Kenya mzima. People are suffering. Nyinyi ambao mmebarikiwa mko huko mbele, muongelelee hawa watu. Mtafute mikakati kwa sababu najua kuanzia kesho Jumatatu sijui ni watu wangapi wataweza kuingia supermarket. Hata soko tu ya nyanya peke yake imekuwa shida. So let us, tuacha tusikie kutoka kwenyu, mupatie watu matumaini ili waendelee kuishi wakijua kesho ni vyema kuliko leo. So chairman, hayo tu ndio baadhi ya mambo ambayo mimi naweza ongelea, lakini kwa yote thank God umekuja, utuambie kweli ulienda wapi na utarudi ama kuliendaje. Mbarikiwe sana.